Jana mimi nilivutiwa zaidi na namna ambavyo ilianza kwa Kibwana, ikaja kwa Aucho, namna mwalimu alikuwa amewaweka hao watu wakawa bora zaidi siku ya jana. Pengine ilikuwa ndo kwangu ndo sehemu ambayo Al Hilal walikuwa surprised mno. Kibwana akawa vizuri kwenye eneo lake, Aucho akawa na fouls ambazo hazina kadi kwa sababu humkuti katika eneo ambalo wewe unatarajia kumkuta, na Aziz Ki akiwa katika best performance siku ya jana.
Hiyo ndo maana halisi ya timu ambayo ina wachezaji wenye experience. Kwenye timu kama Yanga, kumuona Aucho anafanya kile kitu, ni wachezaji wachache ambao wanaweza wakafanya kwenye ule uwezo. Upo kwenye mechi ya ugenini, unacheza dhidi ya Al Hilal, timu bora, lakini pia unacheza kwenye mechi ambayo unatambua ukifanya kosa lolote la kadi nyekundu umeigharimu timu, na timu yako ipo kutafuta matokeo ambayo ni lazima mpate alama tatu. Kama mkipata sare sawa, lakini kwenye alama tatu ndio kitu ambacho kilikuwa cha muhimu zaidi kwenye mchezo wa jana. Mtazame Aucho kama ambavyo umezungumza, ambavyo alikuwa na utulivu mkubwa kwenye kucheza kwenye eneo lake la kiungo, eneo ambalo Al Hilal walikuwa wanapita sana kwenye kutengeneza mashambulizi, wanatokea katikati, wanagawanya mipira kwenda kwenye maeneo ya pembeni ambako kulikuwa na wachezaji wenye kasi kwenye kutengeneza mashambulizi. Na ukiangalia hata Aucho alikuwa akimaliza kukaba kwenye eneo lake la katikati, anashuka chini kuja kusaidia kwenye eneo lake la mwisho kabisa la ulinzi, kuongeza nguvu, kwa sababu Al Hilal walikuwa na uwezo wa kumtoa mchezaji mmoja, kwa maana ya beki mmoja, na wakabaki kuja kumtazama beki ambaye amesalia ama golikipa akaja ambaye amesalia, na ilikuwa ni rahisi sana kwa wao kuvuka kwenye hayo maeneo na kwenda kutafuta goli.